Yep, unaambiwa moja kati ya mambo ambayo Diamond Platnumz hapendi kuamini na hapendi kuyasikia ni pamoja na haya mambo ya kuambiwa kwamba Harmonize atakuwa namba moja na ipo siku Diamond Platnumz atapitwa na Harmonize. Of course, Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao kwa ukanda huu wa East Africa wanaofanya vizuri, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye hawezi kuamini na hataki kabisa kusikia kuwa kuna msanii mwingine anataka kumpiku katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na kuwa namba moja na yeye kuwa namba mbili. Of course, Diamond Platnumz ndio msanii namba moja hapa Tanzania kwa sasa kama ambavyo watu wengi wanaamini, lakini inawezekana Harmonize akaibuka na kuwa namba moja, chochote kinaweza kikatokea. Lakini Diamond Platnumz mara nyingi akinukuliwa na kusema kuwa yeye ni namba moja na yeye hawezi kupitwa na msanii yeyote, na yeye ndio msanii tajiri hapa Tanzania, na yeye ndio msanii anaingiza mkwanja mrefu zaidi hapa Tanzania na ukanda huu wa East Africa nzima. Lakini kwa ujumla, nyuma ya pazia mambo hayako hivyo. Wapo wasanii wengine ambao wana mkwanja mrefu zaidi hapa Afrika Mashariki kuliko Diamond Platnumz, japokuwa wao hawawezi na hawajawahi kusema wazi wazi na hawajawahi kutangaza mikwanja yao walionayo katika mitandao mbalimbali ya kijamii au katika media mbalimbali za kijamii. Of course, Diamond Platnumz ana uwezo mkubwa na anakubalika zaidi na ana mashabiki wengi na amekwisha jenga popularity yake na amekwisha jenga jina. So kitu ambacho Diamond Platnumz hapendagi kusikia, na mara nyingi watu wengi walikuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ipo siku atashuka kimuziki, basi ni hili swala la Harmonize kumpita Diamond Platnumz na kuwa namba moja katika ukanda huu wa East Africa, na Harmonize akikuwa ni msanii mkubwa na anakuwa ni msanii ambaye anaongozwa katika ukanda huu wa East Africa. Of course, Diamond Platnumz huwa hapendi na hataki kabisa watu kuzungumzia hili swala kwa sababu yeye ndio ameshajiaminisha kuwa yeye ni namba moja na hiyo namba moja yake haipaswi kuguswa na mtu yeyote na hatakiwi mtu yeyote kuikanyaga hiyo namba moja yake wala kuigusa na wala hata basi kutaka kuisogelea hiyo namba moja yake. Diamond Platnumz mara nyingi akinukuliwa katika mitandao ama katika media mbalimbali, yeye husema kuwa anawazidi wasanii wengi sana kwa fedha, hasa wale wa Nigeria ama wa nje ya Afrika Mashariki ambao wanajulikana na wanahisiwa kuwa na wanadhaniwa kuwa ni wasanii wakubwa na wasanii wenye ushawishi mkubwa katika muziki. Lakini Diamond Platnumz ni msanii ambaye mara nyingi akinukuliwa na akisema kuwa yeye ni msanii ambaye anaingiza mkwanja mrefu na anawazidi baadhi ya wasanii ambao watu wengi hudhani kuwa wana mkwanja mrefu, lakini kiuhalisia wao hawana mkwanja mrefu kumzidi yeye, yaani Diamond Platnumz. Of course, suala hili la Diamond Platnumz kupitwa na Harmonize ni moja kati ya masuala ambayo yanamsumbua sana kichwani Diamond Platnumz kutokana na nafasi ambayo tayari amekwisha shika kwa muda mrefu na nafasi ambayo tayari amekwisha ikalia kwa muda mrefu sasa. Unajua, kumtoa mtu katika nafasi yake nzuri alikuwepo ni kitu kigumu na kitu ambacho kitampa wakati mgumu sana, na ni ngumu na ni vigumu kabisa kukubaliana na hiyo hali. Moja kati ya mambo ambayo yanamsumbua sana Diamond Platnumz katika kichwa chake ni hili suala la kupitwa na wasanii ambao kwa sasa wanaonekana wana ushawishi mkubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, na wengine wanamtishia kabisa na wengine wanampa hali ambayo inampa Diamond Platnumz akose usingizi na asiweze kulala katika usingizi ule wa fofofo. Of course, kama bado hujajiunga na channel yetu, tafadhali bonyeza maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Bongo News, the best media.